Tumekuja tena sababu wewe ndo njia, tumekuja tena sababu natusikia, sifa zako Baba tutachoka kusifia,
Sifa zako Baba tutachoka kusifia, shukurani zetu Baba ziweze kukufikia.
Amen.
Kumbuka wenzetu wanaotanga kwenye njia, maisha ni kama mlima umewangukia, magonjwa na
Ya, naitwa Kala Jeremiah, imara kwenye himaya yo. Kikubwa hapa ni kuhusu Kumbuka. Kumbuka ni wimbo ambao nimeuandika ukiwa na malengo ya kuongea na Mungu kuhusu matatizo ya watu. Yaani kuna watu, sisi watu wa kijamii, mimi nafanya mambo ya kijamii zaidi, na ukiwa kwenye kijamii ukienda unakutana na wanajamii ambao wana changamoto tofauti tofauti. Kuna baadhi ya changamoto ukizisikia unagundua kwamba sisi wanaharakati wa masuala ya kijamii hatuna uwezo wa kuzitatua, lakini tuna uwezo wa kusaidia kidogo angalau mtu kusogea sehemu fulani. So nikaona kwamba niandike wimbo ambao unalenga kumconnect huyu mtu na Mungu, kwa sababu kuna shida au changamoto ambazo mwanadamu hawezi kuzitoa kwa mwanadamu mwenzake, lakini mpaka Mungu aingilie kati. Kwa ndio lengo la kuandika huo wimbo. Kumbuka ni wimbo ambao unaongea shida za watu, lakini tunamuelezea Mungu shida za watu, na kwa sababu tunaamini Mungu anasikia shida za watu na Mungu ndio ana uwezo wa kuweka mkono wake na hizi shida za watu zikatatuka. Wimbo nimefanya na binti anaitwa Lydia Gaspar. Huyu ni binti mpya kabisa kwenye gospel, ndo anaanza. Lakini pia production imefanywa na mtu anaitwa Siga. Siga ni producer ambaye nilifanya naye wimbo mmoja unaitwa Wizi Mtupu mwaka 2008, long time ago. Lakini pia kuna producer Zesti, pia yeye kaja kamalizia kupiga vinanda, lakini pia kaja kafanya mixing. Kwa hiyo ni production ambayo imefanywa na maproducer wawili tofauti. Lengo la kutoa wimbo, lengo kuu ilikuwa ni hilo ambalo nimelisema mwanzo kwamba ni lazima kuna baadhi ya changamoto ambazo binadamu anakutana nazo au yuko ametopea kwenye, unakuta binti katopea kwenye ukahaba kiasi kwamba kwa maneno ya sisi binadamu kumwambia aache akaacha, unaona haiwezekani tena. Kwa hiyo inabidi umueleze Mungu changamoto za huyo binti ili Mungu aguse. Hivi hivyo hivyo kwa vijana, unakuta mtu katopea kwenye madawa ya kulevya, kwa maneno ya binadamu au ushauri inashindikana, unaona kwamba unahitajika mkono wa Mungu ili aondoke hapo aende sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya kufanya huo wimbo. Kwa hiyo ni wimbo ambao ni wa gospel, lakini pia ni wa kijamii, kwa sababu at the same time unazungumza shida za watu, lakini unataka kutatua changamoto za watu. Hiyo ndio ilikuwa sababu, na bahati nzuri mapokezi nimeona ni mazuri, na nashukuru Mungu na washukuru sana Watanzania ambao wameendelea kupokea wimbo huu. Ambacho naweza kusema album pia iko njiani. Watu wanauliza umeokoka? Hilo ndio swali. Nakumbuka hili swali huwa naulizwa kila nikitoa wimbo wa gospel. Jamani, mimi niliokoka mwaka 94 baada ya kubatizwa kwa maji mengi, na sisi kwetu unafanya mtihani ukishafaulu, mimi ni AIC, unafanya mtihani ukishafaulu unabatizwa, ukifeli unarudia tena mwakani tena unapigwa mtihani, ukifeli unarudia tena. Kwa hiyo ni Mkristo ambaye nimeokoka toka mwaka 94. Kwa hiyo sasa kuokoka, ninadhani watu wanakutafsiri tofauti tofauti. Kuna watu wengine wanafikiri kuokoka ni kuwa labda uwe muda wote huko kanisani na nini. Nadhani uokovu mimi ninavyofahamu ni pale unapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukakubali na ukabatizwa. Kwangu mimi najua kwamba huo ndio uokovu wenyewe. Kwa hiyo tayari mimi nimeokoka. Nina albamu nzima inaitwa Neno la Mungu. Mungu akipenda mwakani mapema nitaachia, ambayo ina nyimbo kama 17. Kuna nyimbo asilimia 85 ni nyimbo za gospel. Alafu asilimia 15 iliyobaki ni nyimbo za kijamii, kwa maana ya nyimbo za moja kwa moja ambazo zinagusa tu changamoto za watu moja kwa moja. Kwa hiyo hii albamu nzima mimi naiona kama albamu ya gospel, kwa sababu hata ukiimba kuhusu yatima, ukiimba kuhusu wajane, umeimba kuhusu neno la Mungu, kwa sababu hata neno la Mungu linasema dini iliyo kweli ni kuwajali yatima na wajane katika shida zao. Kwa hiyo maana yake ni bado ninatekeleza maagizo ya Mungu. Ninadhani albamu yangu ya mwisho kutoa ilikuwa mwaka 2012, miaka 10 iliyopita. Nilitaka sana kutoa wimbo albamu yangu mwaka huu, lakini kuna vitu ambavyo havikuwa vimekaa sawa, lakini mwakani, maana yake itakuwa ni baada ya miaka 11 tangu nimetoa albamu yangu ya kwanza ya Pasaka. Hii itakuwa ni albamu yangu ya pili ambayo itakuwa na nyimbo 17. Mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna nyimbo 17 ambazo ziko tayari ambazo zimefunga albamu, lakini kwa sababu tumeisogeza mbele, you never know, pengine labda tunaweza tukaongeza wimbo mwingine au nyimbo mbili. Yeah, hicho ndo nachoweza kusema kwa sasa. Nyimbo za harakati kwa maana ya watu wanavyotafasiri, watu wanasema ni za harakati. Mimi nasema pengine labda ni nyimbo za kuongea, ni zile zile tu, unaongea changamoto tofauti tofauti, unawasilishia watu ambao wanaweza kuzitatua. Ni nyimbo ambazo zilimjenga Kala, ndo zilimtengeneza Kala, ndo zilimfanya Kala watu wamfahamu, wamjue, lakini wampende.
Watu wengine mpaka sasa hivi wanasema hey, bwana, mfanye tena nyimbo kama hizo, lakini unakuja unaangalia Kala Jeremiah aliimba kuhusu kila kitu, kuhusu masuala labda ya uongozi, masuala ya kisiasa, mienendo ya nchi na vitu vingine. Nilishaimba kila engo kiasi kwamba sasa hivi hata nikisema niwaze na kosa cha kuimba kipi ambacho kiko kwenye engo hiyo. Kwa hiyo unaona kama nishavuka sasa eneo moja kwenda eneo lingine, kwa maana ya kwamba mtu akitaka kusikia aina hiyo ya nyimbo ya Kala Jeremiah akiingia YouTube anaandika tu wimbo wote, yani anaandika tu nyimbo nyingi za kuanzia
Mkumbuke mama yangu, kumbuke bibi, kumbuka wadogo zangu, kwa baraka zako kumbuka watoto wangu, hata nikifunga macho kumbuka kizazi changu, kumbuka jirani, kumbuka rafiki zangu, kumbuka mikono na kazi yangu, nitembeapo kumbuka hatua zangu, siku zangu, kumbuka malisho yangu, kumbuka, kumbuka taifa langu, kumbuka, kumbuka rais wangu, kumbuka, kumbuka mapito yangu Baba, wakitazama wasije wangu, ondoa ukimwi ukalete mvua, ondoa korona bado inaua, ondoa vibaka unaowajua, jua yote nakusihi Baba, pokea dua.
2016 kurudi nyuma, nyingi atakutana nazo za design hiyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye pengine amemisi aina hiyo ya nyimbo, mimi namshauri aingie YouTube aandike Kala Jeremiah, nyimbo zitakuja. Kuna nyimbo za kila aina kuhusiana na masuala ya kisiasa, ya kiuongozi. Lakini unaona kwa sasa unaona kwamba ninatakiwa sasa nifanye vitu vingine, kwamba nishafanya sana vitu hivyo. Ni kama sasa uko chuo kikuu sasa, huwezi tena ukarudi darasa la sita A au B, inabidi uende mbele zaidi. Lakini ninaelewa watu wenye hisia hizo, ninawaelewa na ninafurahi nikisikia kuna baadhi ya watu wanatamani niimbe tena vitu hivyo, lakini unaona kama nitakuwa tena mimi binafsi narudi nyuma badala ya kwenda mbele. Lakini hiyo haimaanishi kwamba siongei, sitaongea kabisa kitu kinachohusiana na hivyo. Ukisikiza nyimbo zangu zote hata ninazozifanya sasa hivi, kuna mambo nagusia, haiwi labda moja kwa moja kama vile ilivyokuwa, lakini kuna mambo nagusia ambayo unaona yanashawiana na mambo hayo, kwamba hakuna mabadiliko makubwa sana. Lakini lengo kubwa sasa la Kala Jeremiah, Kala Jeremiah sasa hivi tena hajichukulii kama mwanamuziki, anajichukulia kama taasisi kubwa ambayo inasaidia watu. Kwa hiyo sasa hivi najaribu zaidi kuimba wimbo ambao utaenda moja kwa moja kwenye mfupa na damu ya mtu, utaenda kusaidia maisha ya mtu moja kwa moja. Nikiimba kuhusu mayatima, nikaimba kuhusu wajane, nikaimba kuhusu watu ambao wana changamoto mbalimbali kama wimbo huu wa Kumbuka, watu mbalimbali ambao wana changamoto tofauti tofauti. Nimeongea kuhusu wajane, nimeongea kuhusu mayatima, nimeongea kuhusu wafungwa wasio na hatia, nimeongea kuhusu makahaba, nimeongea kuhusu kila aina ya binadamu ambayo yuko chini ya jua. Nimeongea kuhusu mama ntilie, nimeongea kuhusu machinga, nimeongea kuhusu watu wenye magonjwa sugu, nimeongea kuhusu vitu tofauti tofauti, in which hayo yote ni mambo ya kijamii. Kwa hiyo ninadhani kuna utofauti tu mdogo, lakini sio mkubwa sana, lakini ambacho naweza kusema kwamba nyimbo zile za harakati ambazo tulizifanya watu wakazizita za harakati, ni nyimbo ambazo zilifaa kutoka kwa kipindi hicho, na kivyovyote vile kwamba tunafurahia kwamba zilitusogeza kutupeleka sehemu moja, lakini sasa inabidi tuangalie kwamba tunaongezaje wigo, tuongeze wigo ili tupanue wigo zaidi. Changamoto ya Bongo Flava ni kweli kwa sasa ni ukakasi sana katika maneno, katika utunzi, na hii sasa ni kwa sababu ninadhani kuna imani watu wameaminishwa kwamba pengine kuna aina fulani ya muziki. Mimi kuna neno moja huwa nalikataa siku zote kwa sababu nimeshawahi kugugo nikaona halipo, kwamba kuna muziki wa kibiashara. Yaani kwamba kuna muziki wa kibiashara. Hiyo mimi nimefanya research, dunia nzima haina muziki wa kibiashara, bali dunia nzima ina kitu kinaitwa biashara ya muziki. Yaani kwamba unaanza na muziki kwanza, alafu ule muziki ndio unaubadilisha kuwa biashara. Sasa kuna watu wanataka kutuaminisha kwamba kuna biashara kwanza, alafu ndo yaani unakuwa na uhakika kwamba hii ni hela tayari. Yaani unapoenda studio hata kabla hujarekodi unasema huu ni muziki hela tayari. Mimi sijai kuona na wala hata duniani kote haipo. Ninadhani kuna biashara ya muziki. Sasa hiyo kuamini kwamba kuna muziki wa kibiashara, ninadhani umechangia sana kwa baadhi ya wasanii, hata wasanii wapya wanaokuja wachanga, kuamini kwamba kuna maneno fulani ukiyatumia ndo maneno ya kibiashara. Sio, unanielewa? Kwangu mimi nakataa kwa sababu unaweza ukafanya mziki mzuri wenye maneno yaliyonyoka na bado ukafanya biashara yako ya mziki vizuri. Ninadhani changamoto kubwa iko kwenye imani kwamba huo ndo aina fulani ya mziki unapendwa na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini hiyo sasa inakuwa ni changamoto ya industry kwa ujumla. Hapo maana yake ninaongea wadau wote. Hapo naongea, siongelee tu wasanii, kwa sababu kama wasanii wangekuwa wanaimba hizo nyimbo halafu hazipati support kubwa kwenye vyombo mbalimbali, pengine labda wangeshaacha. Lakini nadhani hili ni changamoto la taifa. Na mimi kwangu mimi ukiniuliza, ninasema kwamba tunatengeneza vizazi ambavyo baadaye watoto wetu tutakuja sisi wenyewe kushangaa imekuwaje. Kwa sababu mara nyingi hata maneno siku hizi hayafungwi sana kama zamani. Zamani kulikuwa na maneno pia, kulikuwa na nyimbo pia zina maneno, lakini yale maneno mtoto mdogo hawezi kuelewa chochote. Umeelewa? Lakini sasa hivi maneno yanaenda direct. Ninadhani tuna changamoto kubwa, na kuna wadau miaka kama mwaka juzi kama sikosei, sijui iliishia wapi hiyo harakati. Kuna harakati ilianzishwa ya kuangalia ni kwa namna gani athari hizi za maneno ya muziki zinaweza kuathiri kizazi kizima na kuleta matokeo ya tofauti au mabaya Ambayo yanaweza kuiathiri jamii na ukuaji wa jamii kwa ujumla. Ilikuwa ni harakati nzuri ambayo lengo lao ilikuwa nadhani ni kuelimisha wasanii kwamba unachokifanya haukifanyi kwa ajili yako, unakifanya kwa ajili ya watu, na maana hiyo watu wengi wanakusikia, na wanaokusikia ni watu wa rika tofauti tofauti. Kuna wengine inaenda moja kwa moja inakuwa katika maisha yao. Maanake watoto wanasema hivi, watoto hujifunza kwa kufundishwa, lakini watoto hujifunza zaidi kwa kuona na kusikia. Yaani mtoto ukimwambia A anaelewa kama hii ni A, ukimwambia B anaelewa hii ni B, ukimwambia A anaelewa hii ni A. Lakini akikuona unatenda mambo fulani tofauti tofauti au unaongea maneno fulani fulani, anaelewa zaidi kuliko kumfundisha haya hiyo, sio? Unanielewa? Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba tusipokuwa makini tutakuja kuwa na kizazi ambacho kimeshaathirika tayari. Sasa kikiathirika kizazi kimoja, maanake umeathiri generation yote, kwa sababu hicho kizazi kitakuja kuwa baba, kitakuja kuwa mama, kitalea watoto gani? Kitalea watoto wa design yao ambao wao wako. Kwa hiyo ninadhani tuiangalie kama wasanii kwamba tuna jukumu pia la kuhakikisha kwamba tunalinda jamii yetu, tunalinda ustawi wa future, tunalinda hawa watoto kwamba baadaye wawe ni watu wazuri. Binafsi ninauona mziki wa Singeli kama mziki ambao una nguvu kubwa, una nguvu kubwa sana hasa kwenye matamasha. Ukienda kwenye show siku hizi mziki ambao unafanya vizuri ni hip hop na Singeli. Huo ni ukweli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanzoni ilikuwa hip hop inafanya vizuri sana, lakini sasa hivi ikuja Singeli, Singeli imekuja imefanya vizuri sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna mziki ambao unaweza ukamwamsha mtu ambaye tayari ameshachoka, hana nguvu tena, lakini akapata nguvu ya kuruka, akapata nguvu ya kuenjoy. Kwa hiyo mimi nauona mziki wa Singeli kama mziki ambao pia unaweza kututengenezea taswira yetu sisi kama taifa kwenye mataifa mengine, kwamba wakisikia tu mtu anajua kwamba huu ni mziki wa Tanzania, kwa sababu huu mziki haufanyiki sehemu nyingine yoyote zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo pia identity tunaweza kupata hapo kwenye Singeli. Kwa hiyo mimi ninaamini, na ndio maana unaona mimi pia nilisupport, nilitengeneza wimbo mmoja na Sholo Mwamba unaitwa Wewe, ambao ulipokelewa vizuri sana na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri hata nikienda kwenye show. Kwa hiyo nina imani na muziki wa Singeli kwamba utafanya vizuri sana sana. Na sasa hivi nimeona wameanza kutunga pia mistari ambayo unaona kabisa inaelekea kwenye kuelimisha jamii. Unaona kwa mfano wimbo kama wa Dulla Makabila, huu mpya ambao ametoa, unaona kabisa kwamba anakanya, anaongea maneno makali kupitia mziki wa Singeli ambao watu mwanzoni walihisi kama mziki fulani hivi wa utani utani, labda hivi urukaruka au maneno fulani tu ya kimtaa na nini, lakini ameongea vitu ambavyo vitu sensitive ambavyo vinaweza kuisaidia taifa, vinaweza kuisaidia jamii. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tuwekeze na tutoe jicho zaidi kwenye mziki wa Singeli. Kwenye siasa nimeonwa sana, nimeonwa kuanzia mwaka 2010 na watu tofauti tofauti. Niliombwa kugombea ubunge mwaka 2015, nikaombwa kugombea ubunge na watu tofauti tofauti wakiwemo wanasiasa, viongozi, wananchi. 2020 ilikuwa balaa kabisa, msukumo ulikuwa mkubwa mpaka vijana wa bodaboda, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa naishi Kitunda, vijana wa bodaboda walijiorganize wao wenyewe. Unajua naonaga hivi vitu, naonaga labda vinaandaliwa, lakini mimi sikio ni walini surprise, wanaibuka nyumbani na mapikipiki kibao, wananiambia twende tukachukue fomu, lakini sikuwa na hiyo idea na sikuwa na huo mpango. Sasa huwezi tu ukarukia kitu kwa sababu watu wengi wanataka, lakini nimekuwa nikisukumwa sana huko kwenye ubunge sana sana, na mimi siku zote nasema kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Pengine Mungu ananiita kwa njia ya watu tofauti tofauti, kwa sababu kiuhalisia vishawishi ni vingi vya kutoka kwa watu tofauti tofauti, viongozi wakubwa, viongozi wa siasa, wananchi wa kawaida, wazee kwa vijana. Sasa hilo huwezi kulipuuza, huwezi kuliacha tu likawa neno la kwenda na maji. Lakini sasa unakuja unagundua kwamba mimi binafsi ninajiona kama shughuli ya ubunge nimeshaifanya sana sana, kwa sababu mbunge anawakilisha watu, anawakilisha watu, anawaongelea watu. Nimekuwa nikiongelea watu kwenye nyimbo zangu. Kwa hiyo nikasema kama huu msukumo utanisukuma mpaka kufikia hatua ya kuingia kwenye siasa, lengo kubwa itakuwa kuwa kwamba mbunge hana uwezo wa kusaidia Tanzania nzima, na mimi nimekuwa nikiwasaidia watu wote kwa kuongea, kwa kutumia nyimbo zangu. Kwa hiyo ikatokea tumeingia kwenye siasa, mvuto mkubwa au sababu kubwa ya kuingia kwenye siasa itakuwa kama tunajiona kwamba tunakuwa rais siku moja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ili uwasaidie Watanzania wote, mimi ninachoamini kwenye nafasi ya siasa ni nafasi moja tu, ili inabidi uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu utakuja na vision ambayo unasema kwamba kwa mtazamo wangu ninataka watu wangu waishi maisha haya, ninataka nchi yangu ienende kwa mwenendo huu. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani ikatokea nimeingia kwenye siasa, basi kama nitakuwa nimecalculate hesabu zangu zote zinaniambia kwamba one day nitakuwa pale kwenye kile kiti kikubwa na nitaamua maamuzi ambayo yatawasaidia wananchi wote. Lakini ubunge kama ubunge haunivuti mimi kwenda kwenye siasa, kwa sababu Mbunge anawakilisha watu, na bahati mbaya anawakilisha watu wachache sana, anawakilisha watu wa kijimbo kimoja ambao mimi binafsi ninawakilisha hapa kupitia maiki, ninawakilisha mamilioni ya Watanzania. Unaelewa sio? Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani pengine labda sina sana wito kwenye siasa, ila ikatokea kwa namna ambavyo nimesema kwamba kumekuwa na maneno ya kusukumwa kuingia kwenye siasa, ikatokea basi lengo kubwa litakuwa ni hilo. Yeah. Nadhani changamoto ya wasanii wa zamani wakijaribu kurudi inashindikana. Mimi nadhani ni kuielewa sanaa ya sasa na uendeshwaji wake. Mimi ninaamini kabisa kwamba wasanii wa zamani, kaka zetu, walifanya kazi kubwa, na bahati nzuri kwamba ubongo wao ni ule ule, haujaondoka wala kupungua. Ninachokiona tu mimi kwamba wanashindwa kupata nafasi kubwa kwa sababu uendeshaji wa muziki umebadilika sana. Kuna changamoto mpya ambazo zipo ambazo wao wakati wapo hazikuwepo, na nadhani hizo ndo zinashindwa kucope nazo. Lakini mimi imani yangu inaniambia kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kufanya maajabu katika hichi kipindi, kwa sababu muziki unahitaji uzoefu. Ni kama issue zingine tu, kila issue kadri unavyozidi kuwa mzoefu unazidi kuwa mkali sana. Kwa hiyo kwangu mimi nina imani, nadhani kaka zetu au na dada zetu kuna kakitu wanakakosa kadogo, wanaojaribu kuja inashindikana, lakini wapo ambao wamegoma, yani wenyewe asubuhi, mchana na jioni wapo, yani utaenda utarudi utawakuta, utaondoka utawaacha. Kwa hiyo hao mimi nawapa big up sana, lakini wale ambao wanajaribu kuingia lakini inakuwa ngumu kuenda moja kwa moja, ninadhani ni wadili zaidi na kuangalia changamoto zipi au hii game sasa inaendeshwaje tofauti na zamani. Yaani kuna challenge gani ambazo zipo sasa hivi ambazo kipindi hicho hazikuwepo. Ninadhani wakiweza kuzijua hizo wakaweza kuziface, mimi nadhani wanaweza kufanya vizuri sana, kwa sababu mimi naamini kipaji ni kama kujua kuendesha baisikeli. Ukishajua kuendesha baisikeli hausahau. Mabadiliko nadhani ndio yamesababisha pia kuja hizi EP, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanauza CD kwa maana ya tape, unaenda kwa muhindi, si unagonga kanda ngapi, mnafanya mkataba, anauza, baadaye tena mtaenda mtagonga. Sasa mabadiliko sasa hivi muziki unauzwa digital. Sasa digitali inakuja na idea zake pia. EP ni kama ka mini album, kama ka album nusu au ka album katoto, ambako mara nyingi mtu hutoa kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba mi noma, yani mi naweza au mimi au anawatangulizia EP halafu anakuja anawaletea na album. Lakini kwangu mimi ukiniuliza, nitasema tu kwamba EP nazo zimekuja kuwa kama ka mchezo fulani ambako kanawafanya pia wasanii wasi focus sana kwenye kufanya kazi kubwa au nyingi, kwamba mtu anaamua tu kwamba mimi sitatoa album, nitatoa EP. Na kwa nini EP? EP unaweza kutoa hata nyimbo 3, hata nyimbo 4, hata nyimbo 5, lakini album lazima utoe nyimbo nyingi. Kwa hiyo nadhani hiyo pia ni sababu, lakini sababu kubwa nadhani ni kuhamia kwa biashara ya album au ya mauzo ya nyimbo kwenye digital, ambako wenyewe unalipwa kutokana na usikilizwaji wako. Kwa hiyo ukitoa EP, haijalishi na nyimbo 5 au 10, unaweza kuwa na EP ya nyimbo 5 ukasikilizwa sana kuliko mtu mwenye EP ya nyimbo 10. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku inategemea na usikilizwaji, unasikilizwa na watu wangapi. Kwa hiyo nadhani digital ndio imeleta masuala ya EP, na mimi binafsi nina EP tayari ambayo nilitaraji kuitoa mwishoni mwa mwaka huu, lakini mambo yamekuwa mengi nimeshindwa. Lakini pia nina album kama nilivyosema. Kwa hiyo mwakani kama Mungu akipenda, pengine vinaweza vikatoka vyote viwili kwa wakati mmoja, kwamba nikatanguliza EP afu nikatoa na album. Lakini kutaka kutoa EP, ninataka kujaribu kufanya majaribio ambayo sijayafanya, sijai kutoa EP. Nilitoa album, lakini pia nilitoa album katika kipindi ambacho ilikuwa ni analog, tuliuza CD, ambacho kwa kipindi hicho inasemekana mimi ndo niliuza sana, kwa sababu tulianza kuuza hapo, mimi alikuwa hayupo tena kwenye biashara, tulikuwa tunauza wenyewe. Kwa research ni kwamba mimi ndo niliuza kuliko wenzangu kwa kipindi hicho, lakini kwangu mimi nasema nilipata hasara kubwa sana, kwa sababu nilikuwa na nyimbo 23 kwenye albamu yangu. Nilikuwa na vituo mikoa 6 ya kuuza albamu yangu, ambapo mikoa 6 yote mpaka zile tape za kwanza zilivyotoka, CD za kwanza zilivyotoka, mauzo yalikuwa kama milioni 8, ambao milioni 8 kiuhalisia ni hela ya show mbili nikitoa wimbo mmoja. Lakini sasa kumbuka hapo nilikuwa nimetoa nyimbo 23. Kwa hiyo kwangu mimi niliona kama nimeibiwa hela nyingi sana, lakini mwisho wa siku nikasema hivi, nitatoa tena albamu sio kwa mlengo wa biashara, kwa sababu kwa mlengo wa biashara ni utaira kutoa nyimbo 23 ukapata milioni 8, wakati unaweza ukatoa wimbo mmoja ukapata milioni 40. Sio, unaelewa? Yaani hiyo kimahesabu hamna mtu ataelewa. Sasa unatoa album kwa sababu gani? Unatoa album kwa sababu unataka kwanza kujijumuisha na watu wako, unataka kusogea karibu na watu wako, lakini unataka kuambia watu wako mimi nina uwezo mkubwa, mkinisikiliza hapa mnaona kuna vitu vingine vingi ambavyo vipo. Lakini pia album yangu mimi ilinisaidia kupata kazi.
Kuna baadhi ya makampuni yanataka kufanya kazi na wewe, cha kwanza wanaangalia biography. Biography yako, wewe ni msanii mkubwa, ulishapata tuzo ngapi? 2, 3 au 4. Una album ngapi? Ola, haupati kazi. Kuna watu hawakupi kazi. Kwa hiyo unapotoa album kwa sasa unaangalia engo nyingi, na mimi nitoa album kwa kuangalia engo nyingi sana. Lakini hata sasa hivi ambao nataka kuitoa nimeangalia engo hizo hizo, japokuwa sasa hivi kidogo kuna kabiashara kwenye digital kwamba itanisaidia, na bahati nzuri mimi sije kuweka muziki wangu kwenye digital platforms. Itakuwa ni muziki wangu wa kwanza kuwekwa huko. Kwa hiyo nina imani mauzo yatakuwa mazuri. Imani yangu inaniambia hivyo. Isije tu ikatokea kama ile ya nyimbo 23 milioni 8, umeelewa? Kwa hiyo mimi naomba Mungu nikitoa albamu au EP nione kuna mahela ili nishawishi, kwa sababu sisi wengine tuna uwezo mkubwa wa kutoa albamu hata kila baada ya miezi mitatu, kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kuandika, tuna uwezo mkubwa wa kurekodi, siku moja naweza karekodi nyimbo 5. Kwa hiyo tukiona kuna mahela mengi huko kama ambavyo inasemekana sasa hivi kuna mahela hela, basi ninadhani album zitakuja kwa wingi sana. Yeah. Kuhusu management ni ilibidi, kwa sababu kuna kipindi ilifika hatua kwamba huwezi ukafanya vitu vyote wewe. Lakini sasa management yangu mimi iko tofauti kidogo. Mimi nili create management yangu kwamba nikatafuta kijana nikamwambia tunaweza tukafanya kazi katika misingi hii na hii na hii na hii na hii, tukafanya biashara kwa pamoja. Kwa hiyo nilianza na kijana mmoja, baadaye nikaongeza wa pili kutokana na mahitaji, kwa sababu mimi nafanya mambo ya kijamii, ninafanya mambo ya sanaa. Kwa hiyo kuna inabidi niwe na mtu anayenielewa, kwa sababu kuna show zingine mimi naenda kuperform bure. Kwa hiyo kama nina management ambayo imewekeza hela yenyewe, hamna atakayeelewa. Kwa hiyo ilibidi nitengeneze management, kwa sababu kuna show zingine za kijamii unaona kwamba hili ninahitajika nikaongee, ninahitajika nikaimbe, ninahitajika nikaitumikie jamii, ila hawa watu hawana pesa. Kivyovyote vile nikitaka pesa yoyote hawawezi kunipa. Kwa hiyo ningekuwa na management ile ambayo inatoa fedha kwa msanii, kwamba management hiyo hiyo ndo mwekezaji, mimi nadhani kwangu mimi tusingeweza. Kwa hiyo nikaamua kutengeneza management yangu mwenyewe, yani kwamba mimi ni vijana wangu na watafuta mwenyewe, tunakubaliana. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa bosi wao, mimi ndo nawatuma. Lakini management kwa muziki wa sasa hivi ni lazima uwe nayo, kwa sababu kuna vitu huwezi kufanya kila kitu wewe. Lazima uwe na vijana. Inawezekana wasifanye kazi hiyo peke yake, inawezekana wakawa wanafanya kazi zingine lakini ambazo labda ziko chini yako, lakini pia wanaweza kuingia huku na huku. Kwa hiyo kwa sisi ambao tayari pia tulianzisha taasisi inaitwa Wanandoto. Kwa hiyo yani kivyovyote vile utakuwa na kundi la watu. Yani hauwezi kukwepa kuwa na kundi la watu. Lakini zamani nilikuwa nafanya peke yangu kila kitu. Miaka ya nyuma mimi nakumbuka nimeanza kufanya kazi na watu nadhani mimi miaka mitatu tu miwili ya nyuma. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nafanya kila kitu mwenyewe na niliweza kufanya mwenyewe. Yani mimi ndo manager, mimi ndo director, mimi ndo kila kitu, yani ndo kila kitu. Yani kwamba akili yangu ikiniambia sasa hivi natoa wimbo, natoa wimbo. Sitaki kutoa wimbo, sitaki kutoa wimbo. Na ndio maana naweza kurelax, naweza kutoa wimbo mmoja tu kwa mwaka. Ningekuwa chini ya management ambao wana pressure, maana yake ni kwamba utatoa wimbo hata kama hutaki, kwa sababu uko chini ya watu. Lakini mimi nitatoa wimbo siku ambayo najisikia kutoa wimbo, nitaenda kwenye media siku ambazo naona ni sawa kwenda kwenye media, kipindi ambacho naona sio sawa kwenda kwenye media, hautanisikia kwenye media. Sitaki kuwa kwenye media kwa kipindi hicho, nataka kufanya vitu vingine, nilime, umeelewa, nifuge, nifanye vitu vingine, nifanye mambo ya kijamii ambayo sio lazima kila mtu ayajue. Sasa nayafanya, nafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ninadhani kwangu mimi nina sababu nyingi za kutengeneza aina ya management ambayo ninakuwa flexible kufanya vitu vingine vyovyote ninavyoviona kwa wakati, na inanipa pia uhuru wa kufanya chochote ambacho nakitaka kutokana na nafasi ambayo naiona. Swala la bodyguard naye ambaye ni Mungu mkuu, ambaye yeye ananiona kila sehemu, yani popote ninapoenda ananitazama, tena ananilinda kweli kweli, kwa sababu mimi kwanza imani yangu huwa anasema hivi, kwa maisha niliyopitia, changamoto nilizopitia, singekuwepo Mungu, mimi ningekufa zamani sana, hakuna mtu angenijua, kwa sababu na historia ngumu ambayo mtu mwingine hajaipitia. Mimi nimemwona mama yangu akiwa hanijui nikiwa na miaka 16. Hana hata idea kama mimi ni baba ni mwanae. Yeye nafanya kumwambia mama, mimi ndo mwanao, mimi ndo fulani, mama anaanza kulia. Sio, unaelewa surprise. Haya, babangu mimi sijamuona zaidi ya kumzika, lakini nikiwa tayari mtu mzima. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo jiulize sasa, nilikuwa naishi wapi, naishi na nani, katika connection gani, nimewezaje kufika hapa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu hutulinda sisi kwa nguvu zake zote na hawezi akakubali. Kama kweli unasema najikabidhi kwa Mungu, Mungu atakulinda. Mimi nishakanyaga nyoka mara moja, wale nyoka weusi, nishamshika nyoka wale wenye madoa ambao kwa kipindi hicho tunaambiwa ule nyoka kule kijijini, nilikuwa nakata majani, nikamshika wale, kuna nyoka wa madoadoa ambao akikung'ata unaanza kuoza. Kwa hiyo nishaingia kwenye hatari za aina tofauti tofauti ambazo unaona kwamba niliponaje katika umri mdogo ule, hata angesema ule nyoka nikimbize au hata angeamua kuning'ata, kwa sababu tayari nilikuwa nishamgusa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nikisema niziseme hapa msingevimaliza. Kwa hiyo binadamu anaweza kukulinda kwa ulinzi fulani, lakini nina imani kwamba benki wanaibiwa na kuna walinzi nje. Kwa hiyo Mungu ndo analinda watu. Bodyguard nadhani mimi nikiangalia ninadhani ni mtazamo tu wa kutengeneza brand.
Anaamua kujibrandi ili aonekane tu yeye ni mtu fulani mkubwa na nini. Mimi naamini zaidi unajua sisi tuna wasanii wazuri ambao wanataka kutengeneza brandi kubwa, na kwenye hilo tumefanikiwa sana, na sanaa yetu ingefanikiwa kila engo kama kwenye brandi, basi tungekuwa mbali sana, kwa sababu East Africa hakuna sehemu, hakuna nchi ina wasanii wenye brandi kubwa kama Tanzania. Tukitoa Nigeria, nadhani sisi tunafuata kwa kuwa na brandi kubwa, lakini pengine labda sisi ambacho hatuna, soko letu ndo limedumaa, yani hasa soko la ndani limedumaa, brandi zimekuwa kubwa sana, lakini pengine soko ndo limedumaa. Kwa kwangu mimi nadhani bodyguard wa vijana wanafanya vile kuendelea kujitengenezea mazingira ya ukubwa na kutengeneza imani kwa watu kwamba wao ni watu fulani, lakini siamini sana kwamba wanafanya vile kwa ajili ya hatari yoyote. Sidhani kama itakuwa katika engo hiyo.